Nataka kumpigia simu mwakilishi wa madaktari ama Secretary General wa muungano wa madaktari hapa nchini Kenya aweze kutueleza nini inaendelea kuhusiana na mgomo wao ambao umetangazwa unaanza rasmi hivi leo. Na wewe kama mwananchi ambaye unasikiza Radio Jambo pia ningependa uulize, uchangie mjadala hapa Radio Jambo. Na swali ambalo ningependa kuuliza ni je, unaunga mkono mgomo wa madaktari ama unaipinga? Ikiwa unaunga mkono niambie ni kwa nini, ikiwa unapinga pia unieleze ni kwa nini. Kumbuka madaktari wamekuwa wakiitisha waweze kuongezwa mshahara pamoja pia na mambo mengine waweze kushughulikiwa pale, na walikuwa wamepatia serikali makataa ya siku kadhaa, lakini inaonekana ni kama hawakuweza kusikizana na serikali. Lakini kwa maelezo zaidi, wacha nimpigie Daktari Oluga Ouma aweze kutueleza kinachoendelea ili tuweze kuiangazia hapa Radio Jambo, msikilizaji. Kwa hivyo daktari, nakupigia simu kutoka hapa Radio Jambo. Najua ulikuwa hapa studioni wiki kama ni wiki moja ama mbili iliyopita, na ukaweza kutueleza kwamba ikiwa mtasikizana basi mtaenda katika mgomo. Kwa hivyo daktari, naomba ushike simu ama bado labda yuko nyumbani ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo.
Hello?
Halo daktari, habari gani?
Ni mzuri sana habari.
Mimi niko salama sana. Unasikika hapa Radio Jambo,
Asante sana.
na ningependa ueleze Wakenya kinachoendelea, kwa sababu nakumbuka wakati ulikuwa hapa mlituambia kwamba ikiwa mtaweza kusikizana na serikali basi mtaenda kwa mgomo, na nasikia mgomo umeanza
Ni ukweli kabisa Bwana Gidi, mgomo wa madaktari kote nchini Kenya umeanza leo. Ilianza 00 hours, yani usiku kabisa wa kuamkia leo, na ni kwa sababu tulipeana 21 day notice tukiambia serikali kwamba kuna maktaba tulitia sahihi 3 years ago, inaitwa Collective Bargaining Agreement.
wa kuamkia leo.
Hawakutimiza, alafu tukawapeleka kotini, koti ikawapea 30 days alafu na 45 days, bado hawakutimiza. Sisi wenyewe tuliandikia barua Ministry of Labor tukiwaambia wa conciliate. Hiyo ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 9, 5th of September, 90 days ago, bado hakuna kitu ilifanyika. Na sisi kama madaktari tumengoja sana. Madaktari wamechoka, madaktari wamepelekwa hivi na hivi, madaktari very frustrated. Ni kama hawana haki ya kuwa Wakenya. Sasa ndiposa ndio tukatangaza ikifika tarehe 5 kama bado serikali haijatimiza, basi madaktari wataendelea na mgomo kote nchini. Na sisi tunaambia wana Kenya, wananchi watuunge mkono. Tunasema ya kwamba wananchi wako na haki ya kupewa emergency services kwa hospitali zile za private, na constitution imekubali ya kwamba we kama Mkenya na uko na shida uende hospitali yoyote ya private na utibiwe na serikali ilipe. Hiyo iko katika article 43 ya constitution, kwa sababu ni haki ya Mkenya kupata ile afya, na ni jukumu la serikali kuensure hiyo haki ya Mkenya imetimizwa.
Nimesikia serikali ikisema kwamba hii ama huu mgomo ni illegal, yani hamjafuata sheria pale. Labda ungependa kueleza kama mlifuata sheria ama la, ama hali iko vipi?
Serikali ndio haijafuata sheria. Ni mzuri watu waelewe, sisi wenyewe kama madaktari tulitia sahihi maktaba ama agreement on 27th June 2013. Halafu hiyo maktaba ilikuwa effective 1st July 2013, yani zaidi ya miaka 3 imepita. Halafu sisi tukangoja miaka 2 tukiambia serikali basi tufanyaje hapa, unatupatia pesa yetu lini? Mpaka 2015 tukaamua sisi kama madaktari ambao tumependa sheria, tunatii sheria, tukaenda kotini. Kesi ikakuwa mwaka moja na nusu. Koti ikaambia serikali, enda ulipe madaktari pesa yao, enda ufanye vile mlikubaliana. Tayari tulishakubaliana, si ati ndio tunakubaliana saa hizi. Halafu Hivyo. Koti iliwapatia 30 days, hawakufanya hivyo, ikawa tena ikawapatia SRC 45 days, hawakufanya hivyo. Sasa kwenda kwa koti tena kusema oh, mgomo ni illegal, hiyo haina mbele wala nyuma.
Haina msingi.
Sisi kama madaktari wa Kenya tunasema hivi, hata kama kuna jaji mwenyewe lazima ajue madaktari ni watu wamesoma, madaktari ni watu wenye wako na akili, madaktari wanafanya uamuzi yenye ni mzuri zaidi kwa nchi, kwa katiba, kwa wananchi na kwa hao wenyewe madaktari.
Okay.
Sasa sisi kama kuna unajua serikali iko na njia mingi ya kusema oh, illegal, legal. Sisi kitu yenye itafanya madaktari irudi kazi ni kutimiza ama kuimplement CBA na madaktari walipwe pesa yao.
Hii CBA. Okay. Nimekupata hapo. Na kwa faida ya mwananchi wa kawaida ambaye angependa kujua sasa hali ilivyo katika hospitali, ni madaktari wote ambao watagoma ama labda kuna wachache ambao watabaki pale hospitalini ikiwa mwananchi angependa kupata huduma pale?
Kwa madaktari wote wa umma, karibu madaktari 5,000 leo watakuwa Nairobi hapa kwa Public Service Club, na sisi tutaandamana mpaka huko kwa Treasury, mpaka kwa Parliament to present petition. Hakuna daktari hata moja ambaye ako kwa hospitali za umma. Madaktari wote 5,000 watakuwa hapa Nairobi leo. Na ukienda pale hospitali kuanzia Kenyatta National Hospital mpaka ile rufaa ya Moi, mpaka hospitali zote za county hakuna services. Ndio maana sisi tunashauri wananchi, enda kwa hospitali ya private yenye iko karibu na wewe, na kama ni emergency services, basi sisi wenyewe kama union tunakushauri utibiwe, na serikali iko na jukumu ya kulipa. Na sisi kama madaktari pia tungependa tuhimiza wananchi watuunge mkono, kwa sababu hii Collective Bargaining Agreement iko na vitu mzuri zaidi kwa wananchi hata kuliko madaktari.
Okay.
Kama waiting hours kwa hospitali, maneno ya discipline na dispute resolution, maneno ya employment ya madaktari wote. Kuna pande mingi katika hii nchi ambao hawajaona madaktari, na sisi tunasema madaktari wapelekwe huko, na hizo zote tulitia sahihi. Sasa kuna zile sisi madaktari ni maneno ya malipo tu hapo ndio ni mzuri kwetu, lakini pia kuna maneno mingi kabisa ambayo ni mazuri zaidi kwa wananchi. Ndio posa tunasema wananchi pia wajitokeze, watuunge mkono, waambie serikali itii sheria kwanza kabla kuambia wengine watii sheria.
Okay. Okay. Basi nashukuru sana Daktari Ouma Oluga, kumbuka ni Secretary General wa muungano wa madaktari nchini, na tutakuwa tunafuatilia ikiwa kuna jambo lingine ambalo ungependa kuongezea baadaye tutakutafuta Dr. Ouma Oluga, ama vipi?
Asante sana, asante sana.
Asante sana na uwe na siku njema.